Kwingineko, washikadau katika kaunti ya Garissa wameelezea wasiwasi wao kuhusu kiasi kidogo cha wanawake wanaojitokeza kuchukua chanjo ya virusi vya papiloma maarufu HPV. Hivyo wakiwa katika hatari ya kuambukizwa na saratani ya kizazi. Wanadai kuwa habari potovu na imani za uongo kuhusu chanjo hiyo kutoka kwa viongozi wa kidini ndizo sababu kuu ya kutojitokeza kwao.
Katika takwimu za awali zinaonyesha visa vya saratani ya kizazi vinaendelea kuongezeka, ambapo zaidi ya kesi 5,000 ziliripotiwa na vifo 3,000 mwaka wa 2020. Mwaka wa 2021 serikali ilizindua kinga ya Papiloma ambayo inapatikana kote nchini katika vituo vya afya. Mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza kaunti ya Garissa, Nurta Mohamed, ameeleza kuwa kutoka Januari hadi Mei mwaka huu, katika dozi ya kwanza watu 124 pekee ndio walichanjwa dhidi ya virusi vya Papiloma almaarufu HPV, huku watu 133 wakijitokeza kuchukua dozi kwa awamu ya pili.
HPV vaccine uptake is suboptimal or very low, if I may say. To give you a statistics from January up to May this year, the number of girls who are vaccinated for the first doses is around 124.
Nurta ameongeza kuwa licha ya kuelimisha na kuhamasisha wanajamii kuhusu umuhimu wa kuchanjwa dhidi ya virusi hivyo kwenye vituo vya redio, wakazi wa Garissa bado hawajajitokeza ipasavyo.
Literacy level is high. Ignorance is contributing to this. And so the number of our women, our girls coming to facility taking this vaccine is limited. There is myths and misconceptions that are surrounding this vaccine. Following an alarm that was raised by our brothers at the Catholic Society that this drug, this vaccine is having some issues related to fertility problems.
Aidha, wakazi wa Garissa wamelalamikia serikali na Wizara ya Afya ya Kaunti ya Garissa kwa kutofanya kampeni za kutosha na kuelimisha wakazi wa Garissa kuhusu umuhimu wa kujikinga dhidi ya virusi vya Papiloma na madhara yake kwa jumla.
Tunaamini ya kwamba hii ni long lasting family planning. Huyu msichana kwa kutumia cervical cancer screening ama hiyo kupatiwa hiyo vaccine ni njia moja ya kumuingiza hiyo family planning, awe infertile the rest of.
Wazazi wengi walikataa wakisema kwamba ni njia ya kupanga uzazi kwa watoto wao, ambapo wachache walikubali, lakini wengi walikataa.
Naibu wa chifu wa eneo hilo Uba Abdullahi alisema kwamba asilimia kubwa ya wakazi husikiliza habari potovu na imani za uongo kwamba kinga ya Papiloma husababisha hali ya utasa miongoni mwa wanawake, jambo ambalo halina uthibitisho kulingana na Wizara ya Afya.
I'm urging our people, our community, especially the Somalis na non-Somalis, ya kwamba especially women's, hii sindano inasaidia, msikatae watoto, watoto wenu pelekeni hospitali, ni free.
Joy Waithera, Runinga ya KU.